Nafsi nasonona, nashindwa takwema, moyo unachechemea, magongo.
Aliumba mapenzi, hajaumba situtesane. Aliumba kitu kikubwa tena kizuri chenye thamani yake.
Haiwezekani, haiwezekani. Eti Mkomo amiliki Limi, mtoto mrembo kama yule hapa kijijini. Sikubali mpaka nivunje uhusiano wao. Mimi ndio Masanja bwana, lazima nikandamize. Yaani wamejigawia Sadiki Misoji, eti Mkomo na Limi. Ha, hapa kwa Limi ndo sikubali. Yaani sikubali kabisa, lazima nimpate hawe wangu.
Karibu sana mchungaji.
Asante.
Na imani kwamba kuwa umepatikana watoto wangu watakuwa sawa, maana wameumwa muda mrefu sana, na sasa hivi naona tegemezi langu ni wewe kwa watoto wangu.
Asante. Tegemezi ni Mungu na hakuna mwingine.
Amen.
Maana kitabu cha Mathayo 11:28 kinasema, njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Wacha tuombe. Asante Bwana, unaishi juu mbinguni mahali panapoinuka. Baba, hacha nizidi kulisifu na kulihimidi jina lako, maana wewe ni muweza. Mtakatifu, unaenda kuwaleta watoto hawa katika vitanga vya mikono yako. Mtakatifu, wewe mwenyewe unajua ni kipi ambacho kinawasumbua. Mtakatifu, unaenda kualika uponyaji. Mtakatifu, unaenda kualika uponyaji katika mwili wa watoto hawa. Mtakatifu, Mtakatifu, wewe mwenyewe unajua ni mangapi ambayo wanatarajia kukutumikia. Baba, watokapo hapa waende wakashuhudie, waende wakatangazie mataifa kuwa Mungu anatenda. Ulisema bila wewe hakuna ambacho kitawezekana. Baba, kuomba ni kwangu, lakini kutenda ni kwako, maana wewe ndio daktari mkubwa, haushindwi na chochote.
Karibu.
Jamani,
Sana.
Mambo.
Poa.
Uko poa? Unaendeleaje?
Salama, tunamshukuru Mungu. Jana alikuja mtumishi Emmanuel akamwombea. Naona saizi anakaa unafuu kidogo.
Oh. Naweza kumuona?
Ingia tu kamuone.
Mama, shikamoo.
marhaba.
Unaendeleaje kwa sasa?
Baba, mimi namshukuru Mungu, naona hata sauti yangu imefunguka, na huyo kijana akiendelea kuja, naona utapata unafuu.
Sawa mama, usijali. Utapona tu. Mungu atasaidia, utakuwa sawa.
Ndio.
Nadhani kwa maombi haya ambayo umeombea watoto wangu, Mungu atasaidia, watakuwa sawa.
Ya, unajua kikubwa kama Mkristo wa kweli ni kuweka imani. Basi huduma bado nafanya ni nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho nitakuomba ni kila unapoamka usiache kulitaja jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nina imani pamoja na Mungu wangu ambaye namwamini watakuwa sawa.
Asante sana, lakini usiache kututembelea. Karibu tena.
Aya, mbaki salama na Mungu awatangulie.
Amena.
Aya.
Mimi nilikuwa nimepita tu kuja kusalimia. Kama nije angalau kujulia hali.
Nashukuru.
Ndio.
Mbona haraka?
Unajua yule dogo nimemwacha peke yake nyumbani kwa.
Ngoja nikutoe basi.
Haya mama, kwaheri.
Haya.
Di Bina. Odi.
You treat me like Hey.
Bina. Mnaendeleaje sasa?
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Mnaendeleaje sasa?
Hali ni ile ile tu binamu yangu. Yaani da. Ni hatari tu.
Bina, msijali. Hapa kijijini kwetu kuna mchungaji ameingia kijijini.
Mchungaji?
Na anaombea watu wanapata unafuu.
Mchungaji kaingia hapa kijijini kwetu.
Ndio. Kwani wewe una hizo taarifa?
Anaombea watu. Hapana, mimi wala sina taarifa. Anaweza kumwombea mdogo wangu na akapona kabisa.
Ndio. Wewe
Kweli Mungu mkuu. Mimi ninachohitaji mimi mdogo wangu tu apone.
usihofu. Huyo mchungaji tutaangalia si tumfikishe kwa mchungaji. Wacha mimi nitoe chakula nimlishe Bina nawe ule.
Haya. Na ana tatizo. Wewe tulia sasa. Tulia, si ulikuwa unataka chakula? Ehe. Hicho chakula hicho. Yesogeza huko maana akili zake mimi nazijua. Mimi nazijua hizi akili zake mimi nazijua mzee.
Maandiko yanasema waliletwa kwake wagonjwa walipona, viwete walitembea. Acha lihimidiwe jina la Bwana wetu Yesu Kristo, maana lina nguvu ya kupasua miamba.
Amen.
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 Wacha tuombe. Unastahili sifa na utukufu, Jehova Jire. Baba, naenda kusema asante, maana wewe ni muweza. Baba, wewe mwenyewe ndio unajua yale ambayo yanamsumbua. Baba, naenda kualika uponyaji kwenye mwili wa mama huyu. Naenda kualika uponyaji kwenye mwili wa mama huyu.
Odi odi. Ah. Odi odi, mrembo wa kijiji.
Karibu.
Vipi hali?
Fresh tu.
Zadu kitabasamu na hicho kicheko chako cha umbali. Mimi unanimalizaga sana Limi. Yaani kijiji kizima hichi hakuna binti mrembo kama wewe.
Nawe Masanja, uishaji matani yako.
Mimi nakwambia ukweli. Limi.
Asante Bwana, maana unaweza, una nguvu, una nguvu na imani Bwana.
Nitokapo hapa basi naye atapata uponyaji. Naomba na kuamini ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Sasa msichana, una mafuta haya yenye upako wa Bwana, basi utakuwa na mpaka mama kila atakapokuwa anaoga.
Yaani akimaliza kupaka kuoga tunapaka mwili mzima.
Na imani atakuwa sawa.
Amen.
Na mimi wacha niwaache kidogo, maana nina huduma nyingine hapo jirani.
Asante, tunakushukuru sana mtumishi. Acha Mungu aendelee kukubariki.
Sawa sawa.
Aya.
Bwana wa majeshi awe nanyi.
Amen. Nawe pia.
Asante. Mbakie na amani ya Bwana.
Asante.
Mimi waga nakupenda kwa muda mrefu. Ili nisife na kigulia maoni, nimeona nikueleze ukweli. Nakupenda sana, nipo tayari kwa chochote kile, limradi tu utakubali kuwa na mimi.
Kuzunguka kote uko unakuja kuniongelesha mimi utope. Sasa kabla sijaonekana mimi ni mkosefu wa adabu kwenye hichi kijiji, naomba uondoke. Ondoka!
Mimi.
Ondoka. Na pote. Nenda huko. Shenzi. Niharibia siku.
Usikate tamaa.
Shida wewe, si unajua ni ameshakuwa so wewe.
Wewe mshike tu, mshike vizuri.
Kuna bangi, kuna misumari. Yeah, hatari kweli.
Sasa misumari unatembea nayo ya nini?
Nilikuwa napenda kukuelea banda la njiwa. Alafu nikasahau misumari kwenye mfuko.
Wewe ni ya leo kale. Yaani unatembea na misumari mfukoni.
Eh.
Alafu yule mzee umeshaenda kumuona?
Sijaenda kumuona yule mzee. Si nimekwambia uende wewe au?
Niende mimi sawa, lakini sasa ile dili linachelewa.
Kweli wewe. Kwa sasa kuwahi sasa.
Mimi nafikiri tungemuendea tu ama tukitoka hapa tukamuibukie.
Basi sawa, haina shida kwa sababu leo mimi niko free tu. Kwa tunaweza kuondoka.
Sawa, alafu mimi nina wazo mkomo.
Una wazo? Wazo gani?
Unaonaje tukimtokea yule mtumishi? Kuliko kuzunguka kuwafanyia wagonjwa maombi, bora wewe wanamfuata pale anakoishi.
Haya, njoo mshike tumlaze hapo. Sasa mjomba, wewe mtazame huyu. Mimi naenda kumuita mchungaji aje kumfanyia maombi, sawa?
Sawa mjomba, tutafurahi sana mjomba.
Atapona, hakuna tatizo. Mimi naamini huyu akimwekea mkono yule mtumishi atakuwa vizuri.
Sawa, cha msingi tu hapa ni yeye tu kupona.
Sawa sawa.
Sawa, usikae. Maana mtu mwenyewe ameshakuwa so huyu. Wewe tulia.
Basi sawa, hilo swali lipitishwa kwa 100% sana bungeni, umeelewa? Na kwa kuwa sisi vijana ni nguvu kazi hapa kijijini, itabidi swala tusilikalie, ikiwezekana hata kesho tulichangamkie, tukampe taarifa mtumishi.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kesho tunaenda.
Tufuate kuna jamaa tukakamisha hilo jambo, alafu kesho ndio tupata muda ndio tumtimbie mtumishi.
Mtumishi.
Ndio.
Basi twende.
Sawa tu.
Nimekuota ndio maana nikasema leo lazima niamkie mapema sana kuja kukuona.
Kuniota?
Kwani uamini?
Mimi siamini. Lakini maneno yako kweli.
Ndio amini sasa. Vipi hali ya mama kipenzi?
Mama hana wafadhali wowote. Yaani kwa sababu hajaamka, hajatembea. Nitasema amepata unafuu akitembea.
Wala usijali kipenzi changu. Unajua Mwenyezi Mungu anaponya polepole. Atapona tu, usijali. Na nina imani mdogo mdogo tu utaona maajabu.
Hata mimi nina imani hiyo tu.
Una imani eh?
Kinyongo nyongo we dawa em, hata nyongo dawa. Kinyongo nyongo we dawa em, hata nyongo dawa. Kinyongo nyongo we dawa em, hata nyongo dawa. Kinyongo nyongo we dawa em, hata nyongo. Sema shida yako kijana, sema shida yako.
Nimekuja babu, nipe dawa. Nataka kuachanisha wawili waliopendana. Kuna kijana kanichukulia msichana wangu.
Usijali kijana, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Ukitaka afe ama waachane, ni wewe tu. Hapa kwangu kazi hakuna kuremba.
Sawa, mimi nilikuwa nimepitia tu hapa kuja kuwajulia hali. Itabidi niondoke sasa.
Mbona haraka sasa?
Sio kwamba ni haraka. Nilikuwa nimekuja kuwaoneni nijue mnavyoendelea, na sasa nimeshajua kila kitu. Ili niondoke, si unajua mambo ni mengi.
Aya, si tupo tu hapa.
Aya. Bye.
Poa.
Haya, tampa salamu zangu.
Kwaheri. Sawa.
Kamata hii dawa, kamata. Unaona hiyo dawa? Hakikisha anainywa kwenye togwa.
Siri, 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 siri.
Kila napokona nafsi nasonona, nashindwa takwema, moyo unachechemea, magongo umepokonya, nawe ndo wangu huba.
Aliumba mapenzi, hajaumba si tutesane. Aliumba kitu kikubwa tena kizuri chenye thamani yake.